Kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Kinyerezi 2019,
Nyumbani hatimaye.
nyumbani hatimaye.
Kinyerezi 2019.
Ninatamani nikusikie ukisema kwa nguvu kabisa salamu hii. Kinyerezi 2019,
Nyumbani hatimaye.
nyumbani hatimaye.
Kinyerezi 2019.
Karibuni sana kutoka hapa Kinyerezi, lakini nikukaribishe kwa namna ya pekee sana mpenzi mtazamaji unayetutazama kutoka pale kituoni kwenye runinga yako, lakini pia unayetufuatilia kupitia redio ya Morning Star. Jioni ya leo tunazo baraka za kutosha kutoka kwa Bwana ambazo zitakufikia kutoka hapa Kinyerezi. Beatrice.
Tunapenda kuwakaribisha wenzetu kutoka kule Iyela, Mbeya, lakini mzee Joseph Mpewa kutoka Iyela Mbeya, Mungu akubariki unapoendelea kuwa na kituo hapo nyumbani kwako. Mama Nyamihirwa Kazaura, Mungu akubariki sana kwa kuwaalika watumishi wa Mungu hapo nyumbani kwako Mbeya kwa ajili ya kusikiliza mikutano hii ya Injili. Wote mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya runinga, tunawakaribisha sana tunapoenda kuanza hivi vipindi vyetu.
Naam, karibuni sana na jioni ya leo tutakuwa na baraka nyingine nyingi tena kupitia nyimbo na masomo mbalimbali ambayo yatakujia kutokea hapa Kinyerezi. Leo tunayo kwaya ya Waadventista wa Sabato inayoitwa Angaza Kwaya. Angaza Kwaya wanatoka hapa hapa Dar es Salaam pale Manzese, nao watatubariki katika vipindi hivi mwanzoni. Nikukaribishe sana pale Kijenge Arusha, kutoka kule Bunju A pale Mianzini Kilungule. Karibu sana kule Nyarusuri ya Kariakoo pale Musoma. Karibuni sana mnapoendelea kututazama na kufuatilia kutoka kule Midizini Central Turiani. Karibuni sana kutoka pale Buguruni Dar es Salaam, kutoka kule Kurasini. Mungu awabariki sana.
Lakini kumbuka marudio ya vipindi hivi yanakujia kwako usiku saa 3 kamili mpaka saa 5 kwa njia ya television, na kwa njia ya radio utayapata marudio kuanzia saa 3 na dakika 45 mpaka saa 5 na dakika 45.
Na mchana kesho utapata pia marudio hayo saa 7 kamili mchana mpaka saa 9 alasiri. Endelea kubarikiwa, na mbele yetu tutabarikiwa na ombi la ufunguzi leo kutoka kwa dada Santieli Kananga ambaye atakuwa mbele yetu, na baada ya yeye kwaya ya Angaza itatubariki kwa wimbo. Karibuni sana.
Amina.
Tusimame kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi uishiye juu mbinguni. Tunalinua jina lako na kulitukuza kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia tulipoamka asubuhi hadi umeturuhusu tena masaa ya jioni kuwepo katika hekalu lako takatifu. Tunakusihi Baba ukaweze kutawala na kutamalaki katika jioni ya leo. Shughuli zote na huduma zote zitakazoendelea hapa, tunakusihi Baba ukaweze kuzibariki. Bariki kwaya zitakazoimba, bariki wahudumu watakaosimama mbele yetu tena jioni ya leo wakituletea ujumbe huu ambao umeuandaa uweze kutufikia kupitia kwao. Tunakushukuru Baba pia kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji wote wote kwa pamoja. Hebu Baba turuhusu tuweze kukutana pamoja nawe kupitia jioni ya leo. Kwa tunaomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina.
Itakuwa ni furaha ya ajabu wateule wakifika Yerusalemu. Itakuwa ni furaha ya ajabu sana wateule wakifika Yerusalemu. Hoi hoi na vifijo vitasikika, Bwana Yesu akisema karibuni. Hoi hoi na vifijo vitasikika kule, Bwana Yesu akisema karibuni. Tutashikana mikono kweli, tukiwa na furaha tele, tutakuwa na matawi kweli ya mitende tukishangilia. Malaika pia watashangilia kwa kuona utukufu wa ajabu. Malaika pia watashangilia sana kwa kuona utukufu wa ajabu. Wateule wataruka kama ndama wakimsifu Bwana Yesu, haleluya. Wateule wataruka kama ndama kule wakimsifu Bwana Yesu, haleluya. Tutashikana mikono kweli, tukiwa na furaha tele, tutakuwa na matawi kweli ya mitende tukishangilia. Bwana Yesu katuandalia shangwe, watu wote tunaitwa karibuni. Bwana Yesu katuandalia shangwe, watu wote tunaitwa karibuni. Paradiso nchi iliyo nzuri, karibuni tukaishi milele zote. Paradiso nchi iliyo nzuri sana, karibuni tukaishi milele zote. Tutashikana mikono kweli, tukiwa na furaha tele, tutakuwa na matawi kweli ya mitende tukishangilia.
Amina.
Amen.
Wimbo umenikumbusha mbali sana Umolo.
Naam.
Nimeusikia wimbo niko binti mdogo sana. Kwa hiyo naamini wenzangu pia, ndugu mtazamaji, umefurahishwa na wimbo kwa sababu huenda umeusikia zamani sana.
Hata mimi umenibariki sana huo wimbo.
Mbarikiwe, mbarikiwe Angaza.
Amina.
Wakati huu naomba kuwaleta kwenu Kipunguni SDA Choir na wimbo unaosema Nasubiri Kumuona. Wakati Kipunguni wanaingia, iwapo una shida yoyote ya maombi au unahitaji ushauri zaidi, basi usisite kupiga moja ya namba ya simu ifuatayo: 0759 419023 au 0759 698043.
Asante sana Beatrice kwa namba hizo. Endelea kuwasiliana na wachungaji kwa ajili ya ushauri, maswali na huduma ya maombi. Lakini ni kualike tena sasa jioni ya leo mtumishi wa Mungu Caleb Migombo Atakuwa tayari tena jioni ya leo kutuletea somo la pekee ambalo litaendelea kutusogeza karibu na kuimarisha mahusiano katika familia zetu. Somo la leo linasema, kwa nini ni muhimu kupigania ndoa yako na familia yako? Hebu rudia pamoja na mimi. Kwa nini ni muhimu kupigania ndoa na familia yako?
Nini ni muhimu kupigania ndoa na familia yako?
Kaa tayari kusikiliza somo hilo la pekee baada tu ya Kipunguni kuimba. Karibuni sana.
Amina.
Nasubiri kumwona Mwokozi wangu ajapokuwachukua wateule, tukio la fahari na utukufu, jitahidi nawe uwe pale. Nasubiri kumwona Mwokozi, furaha kuu kwa watakatifu, Mwokozi yuaja, shauku yangu kuu nimwone Yesu, nikapumzike juu mbinguni. Nasubiri kumwona Mwokozi, furaha kuu kwa watakatifu, Mwokozi yuaja, shauku yangu kuu nimwone Yesu, nikapumzike juu mbinguni. Bwana Yesu yuaja kama mfalme, na ujira upo mkononi mwake, kumlipa kila mmoja kwa kazi yake. Jitahidi nawe uwe pale. Nasubiri kumwona Mwokozi, furaha kuu kwa watakatifu, Mwokozi yuaja, shauku yangu kuu nimwone Yesu, nikapumzike juu mbinguni. Nasubiri kumwona Mwokozi, furaha kuu kwa watakatifu, Mwokozi yuaja, shauku yangu kuu nimwone Yesu, nikapumzike juu mbinguni. Nasubiri kumwona Mwokozi, furaha kuu kwa watakatifu, Mwokozi yuaja, shauku yangu kuu nimwone Yesu, nikapumzike nyumbani mbinguni.
Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye.
Tunasemaje kwa waimbaji wetu hawa na wale waliotangulia? Tunashukuru kwa ajili ya nyimbo hizo zenye kutia nguvu na kutia shime tunapojiandaa kwenda nyumbani. Bwana apate kuwabariki sana. Ninapenda kuwakaribisha tena wote ambao mnatusikiliza kutokea kwenye hii kituo mama cha kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Kinyerezi, kote huko mliko katika nyumba za ibada na katika mitandao ya kijamii, mnaotusikiliza kupitia redio ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, mahali popote mlipo, iwe ni shambani, iwe ni ofisini, tunawakaribisha sana na tunawashukuru kwa kutenga muda wenu ili kuja kusikiliza kipindi hiki mpate kubarikiwa. Tunawapenda, tunawaombea na tunatamani kuona furaha na amani vikitamaraki katika nyumba zenu. Mungu apate kuwabariki sana. Jioni ya leo, kabla tujaanza kipindi chetu, ningependa kuwa na mambo machache ya kutangaza. Jambo la kwanza ni wataarifu wale ambao mnatupigia simu, tunapata ujumbe wenu, na hasa wale ambao mnatuma salamu zenu kuonyesha jinsi mnavyobarikiwa na kipindi hiki, na wale ambao mmeonyesha mnahitaji maombi ili Mungu apate kubariki ndoa zenu. Mungu atawabariki, na tunakusudia kuwa na muda maalum kwa ajili ya kuombea ndoa zetu na kuombea vijana, na tutawatangazia kuanzia kesho utaratibu wa kufanya hivyo. Weekend hii tutakuwa na muda maalum kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo tunatambua jinsi mnavyomhitaji Mungu. Kuna wale ambao mna maombi maalum, wengine nimeona mama anayeomba Mungu ampatie mapacha, hebu Mungu na asikie haja za moyo wako. Kuna wale ambao mmetutumia ujumbe ambao mmoja wenu alikuwa ameamua kuachana na mke wake, lakini kwa sababu ya mafundisho haya umeamua kwamba utaendelea kuishi na mke wako. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maamuzi yako hayo. Kuna wale ambao mlikuwa mmekata tamaa, umechukia wanawake na wanaume na kuona kwamba ni watu wasiofaa, lakini mafundisho haya yamekusaidia kuona kwamba Mungu amekuumba kwa mfano wake, ameumba wanawake kwa mfano wake, na sasa unataka kuwa na maisha mapya na kutafuta mwenzo wa maisha. Tunakuombea na Mungu abariki maamuzi yako hayo. Jioni ya leo, kabla tujaendelea, ningependa pia kuwatangazia kwamba tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali ambayo familia zetu zikafanya, na tungelipenda kupata muda wa kuwa pamoja kuonyesha kwa vitendo ni namna gani familia zinaweza kutenga muda wao kuwa pamoja na wake zao na ume zao na kujadili mambo ya msingi yanayohusu ndoa zao. Wale ambao wanaendesha mkutano huo na kamati zake wameona tuwe na tukio dogo, na mimi ni jambo ambalo natamani kuonana na familia chache zinazoweza kukutana, na weekend hii tutakuwa na tukio maalum kwa wale wanaoweza kufika, wale walio karibu na maeneo haya ya Dar es Salaam na wale ambao wana mipango yao waliokwisha kuipanga haiwezi kudhurika kama watakuja kwenye tukio hili la siku ya Jumapili, mahali ambapo tungependa kukutana na familia chache zilizo na uwezo wa kufika kwa wakati huo. Ni wakati ambao familia zinaweza kukutana kujadilia mambo mbalimbali. Tunaweza kujibu maswali mengi ambayo hatuwezi kuyajibu hapa hewani kwa sababu mbalimbali, lakini kama kuna familia, kama kuna wanandoa ambao wanafikiri kwamba huo muda utakuwa mzuri kwao, tungelipenda kukutana nao siku ya Jumapili. Niwakaribishe wawakilishi wa kamati ya maandalizi ya tukio hili, ndugu Inani pamoja na dada Janeti, waje hapa wanisaidie kutoa maelezo mafupi. Naomba niwakaribishe. Karibu sana ndugu Winani na karibu sana dada Janeti. Hawa mnaowaona ni sehemu ya kamati ya ATAPE, watu ambao ndio wanaendesha mkutano huu kwa ufadhili wao kushirikiana na kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Labda nianze na wewe ndugu dada Janeti, hili tukio linafanyika lini na wapi?
Hili tukio linafanyika tarehe 17 mwezi huu wa pili mwaka 2019 ambao ni siku ya Jumapili, na linafanyika Mbezi Beach, sehemu inaitwa Ramada Resort.
Asante sana. Inafanyika Jumapili.
Jumapili tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2019.
Kwa maneno mengine, leo ni siku gani hii? Leo ni siku ya Jumanne.
Leo ni siku ya Jumanne.
Kwa hiyo kesho Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Hebu nikuulize ndugu, ni saa ngapi tukio inaanzia kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Tukio litaanza saa 2 asubuhi, itakuwa ni muda wa kufanya usajili mpaka saa 3, na baada ya saa 3 tutakuwa tunaanza vipindi rasmi na tutamaliza saa 6 mchana.
Na ni akina nani ambao hasa ni walengwa wa tukio hili?
Walengwa wa tukio hili ni familia, baba na mama, watu ambao wako pamoja, ndio tunawalenga ili waweze kuja siku hiyo na kuweza kupata mambo ambayo huenda katika vipindi vinavyoendelea hapa wanaweza wasiyapate.
Kwa hiyo wanaweza wakipata ya mambo wanaweza kwenda kuambukiza kwenye makanisa yao, kuambukiza kwenye familia zao na kadhalika na kadhalika. Na mahali hapa pana uwezo wa kuchukua watu wangapi?
Mahali hapo pana uwezo wa kuchukua watu wasiozidi 150 tu, kwa maana ya wanandoa pea 75 tu.
Ya, nakumbuka wakati wazo likija inaonekana kwamba inawezekana wanaohitaji kuja kwenye tukio wakawa wengi au wakawa wachache, lakini kwa sababu ni tukio ambayo inafanyika kwa muda mfupi, haikuwezekana kupata eneo kubwa sana, na hata hivyo kwa sababu hatujui idadi ya watu ambao watakuwa tayari. Kwa hiyo uchaguzi ni kwamba ni heri kufanya kitu kidogo kuliko kusema kwa sababu ni kitu kidogo basi tuache kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo kama watu 150 maana yake ni familia 75 tume na mke wakija, ina maana gani kwa watu wanaotaka kuhudhuria tukio hili? Labda nianze na Winani alafu tamalizia kama kuna kitu atakuwa amesahau.
Okay, naweza kusema ni tukio muhimu sana ambalo kwa kweli mtu ukilikosa unaweza ukajutia. Na tumeweka utaratibu mzuri sana wa mtu ambaye ana nia ya kwenda au ya kuhudhuria vipindi hivi au mafundisho haya katika siku hiyo ya Jumapili. Namba hiyo atahitaja mwenzangu pale, ambayo tutaomba mtu atakayetaka kuhudhuria apige simu kuanzia saa 2 usiku ya leo, na tunafikiri kwamba tunaweza tukafunga huo mlango kesho saa 12 jioni. Na gharama zake ni shilingi 30,000 tu ambazo mtu familia moja inapaswa kuzilipa. Ni sawa na shilingi 15,000 kwa kichwa. Gharama hii katika hoteli hiyo ambayo dada Janeti amesema, ukiiangalia kwa uhalisia ni kitu, ni kama haulipi kitu chochote. Gharama pale ni kubwa kwa halisia na wale watu wanaofahamu, lakini wamekubali kwa sababu ya tukio hili na umuhimu wake, wameridhia kutupatia kwa gharama za shilingi 30,000 kwa kapo moja, kwa wanandoa, kwa ndoa moja.
Asante sana. Hebu tutajie hiyo ni namba ambayo mtu atakiwa apige ili apate taarifa kamili na kujiandikisha, ni namba ipi?
Asante.
Namba hiyo ya kupata maelezo zaidi ni 0787 23 35 35. Nitarudia 0787 23 35 35. Tafadhali usitume hela kwenye hiyo namba. Hiyo namba ni kwa ajili ya kupata maelezo. Na mchungaji, naomba nisisitize, watoto hawaruhusiwi, wanaruhusiwa baba na mama tu.
Kwa sababu mambo yatakayozungumza hapo ni mambo ambayo hayatafaa kwa watoto.
Hayatafaa
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
kabisa kusema.
Kwa hiyo ni wakati wa kuacha watoto nyumbani, baba na mama watoke.
Amin.
Labda inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kwa mwezi huu au kwa mwaka huu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amin.
Labda hiyo 30,000 ambayo ndugu Inana amesema, hawa watakao kuja watapata nini kwenye hiyo 30,000?
Amin. Hawa watakao kuja ambao wametoa hiyo 30,000, cha kwanza watapata muda wa kuingia kwenye hoteli ambayo hawajawahi kuingia. Watapata upepo wa baharini, watapata breakfast kwa maana ya chai, na bila shaka kama mchungaji alivyosema, inawezekana ndiyo outing ya kwanza ya mwaka 2019.
Kwa hiyo asubuhi waje bila kula, ndio maana yake ni kwamba,
Waje bila kula chochote
na ikiwezekana jioni yake siku ya Jumamosi wafunge, wasile kitu jioni.
haswa
Basi jamani, mmesikia, unaweza ukalala bila kula siku ya Jumamosi na ukija asubuhi hiyo utakuwa sawa sawa. Je, hawa wanandoa wanaweza kuwa dini yoyote?
kabisa.
Wanaweza kuwa mtu yoyote?
Kwa sasa mchungaji, tumeelekeza tu kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, kwa sababu
Kwa hiyo kama mtu ana rafiki yake anataka kumwalika, je, anaweza kumwalika? Hawezi kumwalika aje kwenye?
Tutalifanyia hilo utaratibu baadaye. Watakaopiga namba simu kwenye ile namba tulioeleza, tutatoa maelekezo ya ziada.
Sasa kama wewe unataka kupata maelezo bila kujali wewe ni nani, piga namba hiyo. Utakapopiga yale maswali yote ambayo nimeyauliza na inawezekana hayana majibu kwa sasa, utakapopiga yatakuwa amekwisha kupata majibu na hakuna litakaloharibika. Bwana asifiwe sana.
Asante.
Wangapi wanadhani wana Mungu akiwajalia, hata kama sikuoni ungelitamani kuwa hapo? Na kama hutaweza kwa sababu yoyote, tunatambua ni muda mfupi na inawezekana usiweze kwa sababu uko safarini au kwa sababu zingine za kifamilia zisizoweza kuzuilika. Hili ni tukio la kwanza na tutaweza kuona uwezekano wa kuandaa matukio mengine kama haya, na Mungu atawabariki sana.
Asante.
Nikushukuru ndugu Inani, nikushukuru dada Janeti kwa kazi nzuri mnayoifanya, na Mungu awabariki sana.
Ubarikiwe.
Basi tunapoendelea na kipindi chetu jioni ya leo, ningelipenda kwanza niwaambie kwamba tutakuwa na somo zuri jioni ya leo, lakini ningelipenda pia kuambia kwamba kadri tunavyoendelea, kama unafuatilia vizuri, nimekuwa nikupatia mrejesho wa jana na kuendelea, tunafika mahali ambapo sasa ningelitamani kuanza kuzungumzia vitu ambavyo kwa kweli vinaweza kuimarisha ndoa yako, vitu ambavyo sasa tunaingia kwenye utendaji. Mimi na wewe tufanye nini kuboresha nyumba yako? Sasa leo nataka kuzungumzia kitu muhimu sana. Kwa nini mimi na wewe tufanye kila tunaloweza kuipigania ndoa yetu? Kwa nini ni muhimu kupigania ndoa yako? Hapa katika picha hii, jana nilikuwa na picha ya mwanamume na nilikuwa na picha ya mwanamke, lakini leo na picha ya familia. Hapa tuna baba, tuna mama na tuna watoto. Huyu mchoraji aliweka watoto wawili, lakini naamini na watatu na wanne na watano. Hii ni picha ya kuwakilisha familia. Leo tunapozungumzia juu ya somo hili, hebu tupate kuomba kabla tujaendelea. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunashukuru tunaishi katika ulimwengu usio kamili, ulimwengu wenye changamoto, ulimwengu ambao unaruhusu changamoto kuwachanganya wanandoa, hata wale waliokuwa wakipendana na wanapendana katika mioyo yao wanafikia hatua ya kufikiri kwamba maisha ni bora bila ndoa. Leo tusaidie kuona thamani ya ndoa zetu kiasi kwamba tuko tayari kuzipigania hata mwisho. Tunaomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, ni vizuri sana kufahamu kwamba hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Ukiona watu wana furaha, kuna sababu ambayo imefanya wawe na furaha. Ukiona watu wana huzuni, kuna sababu pia imewafanya wawe na huzuni. Na kwa sababu hiyo basi, siku ya leo ningelipenda tuzungumzie juu ya mambo muhimu ambayo yanatusaidia kuona umuhimu wa kupigania ndoa zetu. Kitu cha kwanza ningependa kuwaletea fungu hili ambao nadhani la msingi katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, tunakumbushwa kwamba mambo yale tunayoyajifunza, tunayoyasikia, tunapaswa kuyatenda. Mambo yote ambayo tumekuwa tukijifunza hapa hayana maana kama wewe na mimi hatutayafanyia kazi. Mtume Paulo alipokuwa anawaandikia Wafilipi alisema, mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Hayo ndiyo matamanio yangu, kwamba kila tunachokijadili, kama kinagusa maisha yako, kama kinagusa ndoa yako, kama kinagusa mahusiano yako, kiko ndani ya uwezo wako kukifanya. Na kama huna uwezo wa kukifanya, ukimwomba Mungu atakusaidia kama una nia ya dhati. Kwa nini tunapigania ndoa zetu kwa namna gani? Kuna mambo mawili tunayoweza kuyafanya kupigania ndoa zetu. Kitu cha kwanza, katika kupigania ndoa yako, kitu cha kufanya ni kuachana na mtizamo na tabia hatarishi. Ipo mitazamo na zipo tabia hatarishi ambazo zikiendelea au mitizamo hiyo ikiendelea katika ndoa, inaendelea kuhatarisha ule uhusiano ndani ya nyumba. Hii mitizamo na haya maisha au mwenendo usiofaa Kila mtu anao, wanawake wanao, wanaume wanao. Kila mtu anacho kitu ambacho ni hatarishi, tabia ambayo kwa namna fulani inaleta ukakasi kwenye ndoa, inaleta ukakasi kwenye mahusiano. Kwa hiyo katika kupigania ndoa zetu, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuachana na mtizamo au tabia hatarishi na kuongeza mitizamo na tabia zinazolinda ndoa zetu. Zipo tabia na mitizamo ambayo ni chanya inayoweza kulinda ndoa zetu na kuzifanya zifanikiwe. Kuachana na mambo yasiyofaa na kufanya mambo yanayofaa. Tabia zinazokinga ndoa yako, sina muda wa kuzungumzia leo tabia mbaya, tutazungumza muda mwingine. Tabia zinazoweza kulinda na kukinga ndoa yako ni pamoja na kupeana heshima, upendo, kudumisha urafiki ambao tumezungumzia mara nyingi, ili moyo wako na moyo wa mpenzi wako viweze kuwa pamoja, kumtegemea Mungu, maana kumbuka tulisema lazima tujifunze kumsikiliza nani? Kumsikiliza Mungu. Lakini pia kudumisha mawasiliano, kwamba hata kama kuna shida, mume na mke hawapaswi kuacha kuzungumza, kwa sababu ukikata mawasiliano ni kama umekata moyo wa ndoa. Ni kama mshiriki, kama muumini ambaye anaacha kumwomba Mungu. Unaacha kwenda kwenye ibada, unaacha kwenda kwenye maombi, unaacha kumwomba Mungu. Mumekata mawasiliano na Mungu wako. Mungu hawezi kuwasiliana na wewe na hawezi kuwasiliana na Mungu. Na sisi tunapokata mawasiliano, hata jambo lililokuwa dogo linakuwa kubwa au halina nafasi ya kutatuliwa kwa sababu yale mawasiliano yamekata. Kwa hiyo dumisha mawasiliano hata kama kuna shida. Lakini kitu kingine ni kuhudumiana. Kuhudumiana sisi kwa sisi kila siku, sio kila mwezi, kila wiki, kila siku, kwamba kabla siku haijaisha, ukitazama ni kitu gani ulichokifanya siku hiyo, uone kitu na vitu ambavyo umevifanya vimemhudumia mwenzako kwa namna ya kwamba amefurahi na kuona kwamba ni vema Mungu alikuweka wewe katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba umefanya maisha yake kuwa rahisi, umefanya maisha yake kuwa mepesi, mnahudumiana. Sasa ugumu wa ndoa unatokeaje? Kwa nini kuna ugumu wa ndoa? Kwa nini watu wanafikiri kuishi katika ndoa ni kitu kigumu? Kwa nini watu wengi wanafikiri ndoa ni mzigo? Ndoa ina changamoto, ina mateso. Kwa nini watu tunafikiria hivi? Ugumu huu wa ndoa unatokeaje? Unakuja kwa sababu zipi? Ningelipenda tuangalie jambo hili kwa ufupi. Ugumu unapoangalia kwamba umesoma vitabu au unapata fursa, hasa wale ambao tunapata fursa ya kukutana na watu wa aina mbalimbali. Siku chache kabla sijaja, nilikuwa na watu katika ofisi yangu ambao mmoja alionyesha kwamba anataka kuzungumza na mwingine akasema kama yuko tayari kuzungumza na mimi nitazungumza. Walipokuja dakika 10 za kwanza walizitumia kushutumiana tena kwa kelele kubwa sana. Ikafika mahali nikawaambia, jamani, kwa Kiingereza, can you please shut up? Unaweza ukakaa kimya angalau msikize mwenzako. Ni watu ambao kwa msingi walikuja tu kwa ajili ya kushambuliana mbele ya mtu mwingine. Katika mazungumzo yao hawakuonyesha nia ya kutaka kutatua matatizo yao na kuendelea kuishi kwa furaha. Kwa hiyo ugumu mara nyingi unaanza kwa kuwa na mtizamo potofu, mtizamo ambao ni hasi kuhusu ndoa. Mwanzoni mwa wiki niliwagusia jinsi ambavyo inashangaza kuona kwamba tunaamini kwamba ndoa ni kifungo cha maisha. Unapooa unasema tunaenda kufunga pingu za maisha. Nikawaambia kwamba kisheria mwenye mamlaka ya kuendesha magereza ni serikali, na magereza ni kwa ajili ya wahalifu na watuhumiwa. Kwa hiyo wewe na mimi tunaposema tumefunga pingu za maisha, ndoa ni kifungo, ni kama tumeamua kuendesha magereza kwenye nyumba zetu. Sasa wewe kama mtizamo wako unaona kwamba ndoa ni ngumu, ndoa ni kifungo, basi usitafute mtu wa kufungwa naye kwenye nyumba, nenda kajifunge mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana sasa wewe unaingia ukijua kwamba ndoa ni kifungo. Nakumbuka zamani tukikua, pamoja na kwamba watu wamekuwa Kristo, wamekuwa waumini, kulikuwa na nyimbo fulani za makabila, nyimbo za kienyeji ambazo zinaimbwa kuonyesha kwamba mwanamke anapoolewa anaenda kuteswa, anaenda kupata shida. Kwa sababu kwa mtizamo wa mila zetu ilikuwa mwanamke ukiolewa Hata shida zingetokea huwezi kurudi kwenu. Huna urithi kwenu, huruhusi kurudi kwenu. Kwa hiyo maisha yako yanategemea hisani na ukarimu wa huko unakokwenda. Kwa hiyo zilikuwa zinaimbwa nyimbo mpaka unamuona bibi harusi anaanza kulia. Maana sasa anaenda kuolewa ni kama anaenda mahali pasipofaa. Kwa hiyo wewe kabla hujaoa lazima ubadilishe mtizamo wako. Naona ambao tumeoa tubadilishe mtizamo. Ndoa sio kifungo. Ndoa sio jehanamu. Sio pingu za maisha. Hakuna mtu anayekuwekea pingu unapokuja kufunga ndoa. Tena unakuja kwa furaha, tunatumia pesa, tunavaa vizuri, tunaimba, tunaweka investment. Hebu zibaki kwa mtizamo huo chanya. Maana ukianza na mtizamo hasi tayari ni kwamba umejengea mazingira kwamba hakuna jema inayotoka kwenye ndoa. Lakini ndoa nzuri. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine mngekuwa mmeshakufa hapa kama mngekuwa hamjaolewa. Bwana asifiwe sana. Hata ninyi mnajua. Na ndio maana walioko nje wanatamani hizo ndoa. Kwa hiyo sasa tusiwafanye wafikiri kuogopa kuolewa. Wiki hii nilikuwa na vijana siku ya Jumapili, nilikuwa na maswali mengi sana. Tulikuwa na vijana hapa ya karibia 250 au 300 waliokuja hapa. Na miongoni mwa maswali, vijana wengine wanaogopa kuoa kwa sababu wanatazama usoni. Wanaangalia wewe uliooa na kuolewa, wanaona huna furaha. Sasa wanasema, kama ndio hivyo mimi huko sifanyi nini? Siendi. Tangu mliposhikana mke wako mikono hawajai kuona tena. Kila mmoja anakuja kwa staili yake. Halafu ukianza kuuliza we mke wako yuko wapi, utashangaa kila mtu ametawanyika. Hata sasa ningewauliza huko ulikokaa, umekaa na mke wako na mume wako kama yuko hapo. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Kwa hiyo wanatutazama. Watoto wanatutazama ndani ya nyumba zetu, wanaona je, baba na mama ana furaha? Ndio maana watoto wengine wa kike au wa kiume wanasema kama ndio hivi hivi anavyoishi baba na mama, mimi sitaki haya biashara ya kuoa na kuolewa. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na mtizamo chanya na tuishi kulingana na mtizamo huo. Ndoa ni ngumu kwa sababu inahitaji pia kufikiri na kuishi tofauti na jinsi tunavyoishi na kutenda katika mahusiano mengine yaliyopita. Ni kweli kwamba ili uweze kufanikiwa katika ndoa, huwezi kuishi na kutenda sawa unavyotenda katika mahusiano mengine. Ndoa inahitaji zaidi ya vile ambavyo unafanya mahusiano. Mahusiano yako na baba na mama, mahusiano yako na rafiki yako, mahusiano yako na bosi wako, mahusiano ya kibiashara. Huwezi kuishi katika ndoa sawa sana mahusiano hayo. Ndoa inahitaji umakini zaidi, inahitaji juhudi zaidi, inahitaji kuwekeza zaidi kuliko mahusiano mengine yoyote. Kwa hakika ni lazima uwekeze zaidi katika ndoa kuliko unavyowekeza katika kitu kingine chochote. La sivyo ndoa yako itaumia. La sivyo ndoa yako itafanya nini ndugu zangu? Itaumia. La sivyo ndoa yako itaumia. Unaweza ukawa na kazi, unaweza kuwa na watoto, unaweza kuwa na miradi, marafiki, yote yanahitaji nguvu na muda. Lakini kuwa na mahusiano, kuwa na nini ndugu zangu? Kuwa na mahusiano yale unayoyatamani ya kuishi kwa furaha na amani katika ndoa yako, ina maana kwamba lazima umweke mwenzi wako, mke wako, mume wako kuwa kipaumbele. Ngoja niwaambie kitu. Wangapi wana watoto hapa? Wangapi wana watoto? Bwana asifiwe sana. Wangapi wana wazazi hapa? Wangapi wana vitu vingine tofauti na watoto wanavyovipenda? Huko kokote uliko, fikiria hata moyoni mwako, hata nisipokuona. Vitu vyote hivi, vyote hivyo mpaka na watoto. Kama unataka ndoa yako ifaulu, lazima umweke mke wako au mume wako juu ya vitu vyote hivyo pamoja na watoto. Mabinti zangu, watoto wangu wanajua kwamba kabla hawajaja mama yake alikuwepo kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inapokuja kuchagua, nitachagua mama yao na sio wao. Usalama wa watoto katika nyumba zetu ni pale ambapo baba na mama wanapendana na wanapeana sehemu ya kwanza katika maisha yao. Watoto wanafaidi matunda ya baba na mama kupendana. Wazazi wenu wanafaidi matunda ya ninyi kupendana. Marafiki na jumuiya inafaidi matunda ya ninyi kupendana. Unapombadilisha huo mtizamo na kumweka mke wako au kumweka mume wako kuwa kitu cha pili na ukakiweka kitu kingine cha kwanza, hata kama ni watoto wako, ndoa inaingia kwenye matatizo.
Huo sio mpango wa Mungu. Ndio maana watoto wanakuja baadaye, sio mara ya kwanza. Msingi wa ndoa sio watoto. Bwana asifiwe sana. Ina maana kwamba hata usipopata watoto, ndoa inapaswa kuwa imara. Kwani hamjasoma Ibrahimu na Rebeka na Sara? Ibrahimu na Sara si walikuwa hawana watoto? Walikuwa wanaishi kwa furaha mpaka Mungu alipokuja kwao, mmoja na miaka 75, mwingine 85, walikuwa wanaishi pamoja. Leo kuna watu mtoto akichelewa kutokea katika nyumba, ndoa inayumba. Unapooa na kuolewa hakuna garantii kwamba utapata mtoto. Kuwa mwanamume na mwanamke haina maana lazima uzae. Bwana asifiwe sana. Unaombewa, lakini sio lazima upate mtoto, na anaweza akaja amechelewa au asije kabisa. Kwa hiyo watoto ni namba 2, sio namba 1. Kwa hiyo kama unaoa mke au mume akuzalie watoto, kuna shida katika mtizamo, kwa sababu asipokuzalia watoto, shida imeingia kwenye ndoa. Sasa ni wakati wa kujitathmini na kuona kama kuna mabadiliko yanayoweza kutokea. Takwimu. Kwa nini tupiganie ndoa zetu? Kwa sababu takwimu hazidanganyi. Tunapigania ndoa zetu kwa sababu sasa hivi tunapozungumza, wastani wa ndoa zote zinazofungwa duniani, uwezekano wa ndoa yako kudumu ni 50% tu. Asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Niliwahi kuambia kwamba wakati fulani, sijui kama ni hapa au ni mwaka jana, kabla sijaoa, kuna wakati mimi Caleb Jonathan Migombo niliamua kwamba hakuna kuoa. Kwa miaka 2 nilikuwa na msimamo huo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nilisoma mahali na kusikia kwamba ukioa au ukiolewa unapoteza 50% za kwenda mbinguni. Nikasema kama ni hivyo, hiyo biashara sitaki kuweka maisha yangu ya kwenda mbinguni rehani mikononi mwa mwingine, kwa sababu hiyo 50% nyingine inaenda kwa mke wako au kwa mume wako. Kwa hiyo ndoa inaweza kuwa chombo cha kupeleka mbinguni au cha kufanya safari ya kwenda mbinguni ikawa ngumu. Bwana asifiwe sana. Niliposikia nikasema sioi. Miaka 2 nimenuna moyoni, sioi, kwani lazima kuoa Bwana? Miaka 2 baadaye nikamsikia mchungaji mmoja anahubiri akasema, kabla hujaoa na kuolewa. Mnanisikiza sawa sawa? Wale vijana mnanisikia huko? Vijana mpo? Kabla hujaoa na kuolewa, anasema huwezi kumwelewa Mungu sawa sawa. Nikasema ha! Sasa mimi nataka kumwelewa Mungu sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ndiyo kielelezo cha mahusiano ya Mungu na wanadamu hapa duniani. Ndio maana Mungu anasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, na wewe mwanamke mheshimu mume wako kama mtii mume wako kama kumtii Kristo, kama kumtii Bwana wake. Kwa hiyo awe akasema, huyo mtu akasema kwamba kabla hujazaa watoto ukawafundisha, ukawalea, ukataka afuate maagizo yako, halafu wanafanya mambo yao wala hayahusiani na wewe wala ukoo wako, wamekengeuka, huwezi kuelewa jinsi Mungu anavyoumia sisi tunapokengeuka. Na bado we kama mzazi unatakiwa uendelee kumpenda huyo mtoto pamoja na kwamba hakutii. Kabla hujakuta mke wako amenuna na hujui sababu kwa nini amenuna, au huyu mzee huyu baba huyu mume wako aliyesema mimi nakupenda kuliko vitu vyovyote, halafu nashangaa anafanya mambo mengine huko mtaani ambayo si mazuri. Anasema kabla hujakutana na huo wakati na kujifunza kuishi na huwezi kumwelewa Mungu sawa sawa. Ndio maana ndoa ni dini. Maisha ya ndoa, maisha katika ndoa ni kama dini. Kama ambavyo tunahusiana na Mungu, tunajifunza kuhusiana na wake zetu na waume zetu. Tunavyotakiwa kusamehewa ili tuende mbinguni, ndivyo tunatakiwa kusameheana hapa duniani. Kwa hiyo anasema 50%, moja iko mikononi mwako. Kwa hiyo lazima tusaidiane kwenda mbinguni jamani. Bwana asifiwe sana. Wale tuliooa na kuolewa lazima tufanye nini? Tusaidiane kwenda wapi?
Mwanamke utengeneze mazingira ambayo yanamsaidia mume wako kwenda mbinguni, na mwanamume utengeneze mazingira ambayo yanamsaidia mke wako kwenda mbinguni. Na vivyo hiyo baba na mama watengeneze mazingira yanayosaidia watoto wao kwenda mbinguni, na vivyo hivyo familia itengeneze mazingira yanayosaidia majirani kwenda mbinguni. Maana wewe kama unaenda kusali, iwe ni msikitini, iwe ni kanisani, iwe ni mahali popote, unamwamini Mungu, lakini kila siku ni purukushani katika nyumba yako, ni vipigo, kuna watu wanalia, majirani wakikutazama unaenda kanisani, sema sasa hii dini hii ina maana gani hii? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ni taa katika hapo mahali unapoishi, katika majirani, unaweza kusaidia jumuiya yako kumwelewa Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Ukioa mara ya pili, uwezekano wa kudumu anasema ni 25%. Kwa hiyo wale wanaojaribu kukimbia kwenye ndoa, anafikiri nikioa mke mwingine au nikiolewa mahali pengine ni nafuu. Ndoa za pili, nafasi yake ya kudumu inapungua, sio 50 tena, ni 25. Kwa hiyo afadhali ukae hapo hapo ulipo, angalau ni 50, utengeneze upandishe asilimia. Bwana asifiwe sana. Jamani, tupo hapo hapo ulipo, ndio at least umeanza na mtaji mkubwa, angalau na 50 unaenda kupandisha. Sasa ukienda ya pili unaanza na 25, kwa sababu wakati huo umeruzi confidence kweli, maana ndoa yako ya kwanza ilishindwa. Kwa hiyo unaanza na mtaji mbaya, uzoefu wako wa nyuma unafanya ukose confidence. Halafu unamuona huyo mwanamume na huyo mwanamke kwa miwani ya yule aliyetangulia. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Ya tatu ndiyo balaa, hata sitaki kwenda huko. Mahusiano mema yanakuja kwa kujifunza kupenda, kuheshimiana na huyu uliye naye sasa, badala ya kutafuta mwingine wa kupenda. Bwana asifiwe sana. Kutothamini ndoa zetu mpaka pale ambapo tutakuwa tumechelewa ni sababu nyingine. Moja ya sababu, na hii inasema ni ya kusikitisha, inayofanya ndoa kufa ni kwamba wanandoa wote hawatambui thamani ya ndoa yao. Unaona ndoa tu ni ndoa mpaka pale inapokuwa imefika mahali sasa, imefikia mahali ambapo pana shida, lakini wakati huo umeshachelewa. Ongeza wasema it's too late. Wengine tunachukulia ndoa zetu hivi hivi tu badala ya kuzimwagilia na kuzitunza. Ndoa ni kama bustani, ni maua, usipomwagilia atakauka. Kuna kazi ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Wengine tunadhani kuachana kwa sababu ya mambo hayako vizuri sio jambo la kufikiria mara mbili na ni jambo rahisi. Lakini tathmini na tafiti zinaonyesha kwamba ndoa zinapovunjika zinaacha madhara makubwa kwenye familia. Mfano, kuna tafiti moja imefanywa katika chuo kikuu cha Michigan, kinasema ndoa mbaya, ndoa namna gani mbaya, inaongeza uwezekano wa kuugua kwa wastani wa 35%. Wangapi wanapenda kuugua hapa? Wangapi wanapenda kuugua? Kwamba ndoa ikiwa mbaya na ikaendelea kuwa mbaya, inaongeza uwezekano wa wanandoa kuugua kwa asilimia ngapi? 35. Kwa maneno mengine, magonjwa mengine tunayougua yanatokana na mahusiano mabaya ndani ya ndoa. Na si tu kwamba kuna kuugua, inapunguza muda wa kuishi kwa wastani wa miaka 4. Miaka 4. Hawa sio Waadventista wa Sabato, hawa ni wanasayansi wa jamii, social scientist, ambao wamefanya utafiti kwamba ndoa mbaya zinapunguza maisha. Ndoa mbaya zinafanya watu wanaugua. Kwa hiyo unapoona hivyo, ni vizuri tupiganie ndoa zetu kwa sababu tunapigania maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ndoa nzuri si tu kwamba inakufanya uishi kwa afya, lakini pia inaongeza muda wa kuishi. Tafiti pia zinaonyesha. Kinyume chake, wale walio na ndoa nzuri wanaishi muda mrefu zaidi na wanaishi maisha ya afya kuliko wale wasio na furaha katika ndoa. Tafiti hizi unapozifuatilia, waliweka familia za watu 50 walio na matatizo, waliojiripoti wenyewe wana matatizo ya muda mrefu, na wale ambao walikuwa hawana matatizo, wakawapima damu, wakagundua kwamba wale ambao wana furaha katika ndoa, angalau wana furaha, hawana matatizo ya kudumu, zile chembe chembe nyeupe za damu zinazopambana na maradhi unapougua au kitu kinachotokea kwenye mwili, zilikuwa na nguvu ya kukinga mwili wako kuliko wale wanaogombana. Kwa maneno mengine, ndoa mbaya zinahafifisha kinga ya mwili. Ndiyo maana ni rahisi kuugua kama kuna matatizo kwenye nyumba. Haya mambo si yanatisha jamani? Haya mambo yanatisha, yatishi. Kwa sababu hiyo inalazimika kuzipigania ndoa zetu, kwa sababu tunapigania maisha yetu, tunapigania afya yetu, tunapigania maisha yetu kuongeza muda wa kuishi. Madhara ya ndoa isiyo na furaha kwa ufupi ni yapi? Magonjwa ya kimwili na kiakili kwa waathirika. Baba na mama na watoto wote wanaugua. Kama nitapata muda nitaeleza. Magonjwa kama vile shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo. Nafasi yake ni kubwa kupatikana kwa watu wenye changamoto za ndoa, japo kuwa ziko sababu zingine za kiafya zinazosababisha mambo haya hata katika ndoa ya furaha. Lakini magonjwa ya akili tunayozungumza hapa ni pamoja na kuwa na hali ya wasiwasi, Waingereza wanasema anxiety, kuwa na depression, nadhani ni sonona au sononeko la moyo. Magonjwa haya na hata wengine kupata kichaa, na wengine kuwa na hasira iliyozidi na kusababisha fujo. Haya yote ni madhara ya ndoa zisizo na furaha. Nafasi yake ni kubwa, ndio maana tukasema 35%. Madawa ya kulevya na kadhalika. Sasa watu wengine watasema madawa ya kulevya hii inakujaje? Moja ya ndoa isiyo na furaha sio kwamba inawaathiri mume na mke, inawaathiri watoto. Watoto wanakuwa bila malezi, lakini pia wanakosa ulinzi. Ndoa aidha zinavunjika au ni za walevi, au watu wanaendelea shughuli zao na watoto wanajilea wenyewe, hawapendwi, matunzo ni hafifu. Mambo yote hayo yanaongeza nafasi ya kuwa na watoto wengi mitaani, kwa sababu aidha watu wamekuwa na maisha na tabia ambazo ni hatarishi, watoto wanazaliwa katika mazingira hatarishi, na watoto hao wanakosa malezi, wanaishia mtaani, au wanaweza kuingia kwenye majaribu kirahisi zaidi kwa sababu hawana ulinzi ambao Mungu alikusudia watoto wawe nao kwenye familia. Na huwezi kuwa na huo ulinzi kwenye familia kama baba na mama hawaelewani. Kwa hiyo changamoto za ndoa ni kubwa, si tu kwa hao, zinasababisha matatizo mengine. Unapoangalia jamii inavyohangaika, unapoangalia majambazi, unapoangalia kila mahali kuna shida, ni kweli kwamba dhambi inachangia, lakini familia nazo zinaweza kuchangia kupunguza mmomonyoko wa maadili, zinaweza kusaidia kupunguza watoto kuwa katika mazingira hatarishi, inaweza kupunguza ile hali ya kutokuwa na usalama katika jamii, kama una familia zilizo imara ambazo watu wake wanapendana na pia watoto wanalindwa. Sasa kwa sababu ya muda wangu kidogo, nizungumze mambo machache ambayo labda yanaweza kusaidia, labda kabla sijaenda huko. Moja ya kitu kingine ambacho ni madhara ya ndoa isiyo na furaha ni uchumi. Na hiki kitu nacho kimekuwa documented, kimeandikwa, tafiti zake ziko solid, ziko sawasawa, kwamba uchumi wa watu waliooa na kuolewa unaongezeka ghafla tu wanapooana. Niliwaambia juzi vijana kwamba ukioa unakuwa na nafuu kimaisha, lakini takwimu zinaonyesha kwamba baada ya miaka 10 kama ndoa ni nzuri, uchumi na hali ya uchumi ya wanandoa inakuwa kwa kiwango cha 400%. Maana yake ni kwamba pato la wanandoa linaongezeka mara 4 ya lile walilokuwa nalo wakati bado hawajaoana. Kwa hiyo ndoa ni nzuri, lakini ikiharibika, mnanisikia sasa? Ikiharibika, hali ya uchumi inashuka chini mara 3 ya kile kiwango ulichokuwa nacho kabla ya kuolewa na kuoa. Kwa hiyo si tu kwamba inashuka, inapitiliza hata hali yako kabla hujaoa na kuolewa inakuwa ni bora baada ya kuachana, na inakuwa ni mbaya zaidi kwa wanawake. Kwa hiyo unaona hakuna tija katika kuachana. Bwana asifiwe sana, kwamba maisha ni bora kwa watu waliooana. Mungu aliyetuumba, kazi ya Mungu haina makosa. Ndiyo maana akasema Si vema mtu akae namna gani? Peke yake. Si vema mtu akae peke yake, kwamba maisha ni bora watu wanapokuwa pamoja. Sasa unaweza kufanya nini? Na dakika moja mbili hapa, lakini nitazungumza mambo kwa haraka sana hapa kwa ile spidi ya mwendo kasi. Bwana asifiwe sana. Mambo gani unaweza kufanya? Fahamu tafasiri ya furaha unayoitaka katika nyumba yako ni ipi? Ieleze. Acha kusema tu nyumba yangu haina furaha. Ipi? Ieleze hiyo furaha. Furaha iko kichwani mwetu. Kila mtu ana kitu kichwani mwake ambacho sasa ni furaha. Furaha yako inaweza kuwa sio furaha ya mtu mwingine. Ifahamu, zungumza ili hiyo furaha muitafute wewe na mume wako. Jambo la pili, fahamu thamani ya mwenzi wako. Fahamu thamani ya mwenzi wako, thamani ya mke wako. Wengi hatuchukui muda na kukaa chini na kutathmini jinsi mke wako alivyobadilisha maisha yako na mume wako alivyobadilisha maisha yako. Ukijua thamani ya mke wako, utaitunza hiyo thamani, utapenda kumtunza huyo mke wako na mume wako. Hawa watu Mungu aliyoweka katika maisha yetu wana thamani. Tuhakikishe kwamba tunajua thamani. Jambo la tatu, usifanye mambo kwa mazoea. Ukifanya mambo kwa mazoea utakuwa unafanya mambo yale yale kila siku. Hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho kinatija. Usifanye mambo ya jana, mambo ya juzi, maana hayo hayawezi kukusaidia kwa changamoto za leo. Jambo la nne, pigania ndoa yako kwa kukubali kubadilisha fikra potovu zinazochangia kuleta migogoro, kama ile ya kuingia kwenye ndoa na mawazo ambayo ni hasi, kama ile ya kufikiri mke wako lazima uwe mkamilifu, mume wako lazima uwe mkamilifu, asiwe na mapungufu. Biblia inasema watu wote wangapi? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Atakosea tu, jiandae, umsamehe, tafuta mambo ambayo ni ya msingi yanayoweza kuwaunganisha, lakini usiingie na fikra potovu. Kama haya mambo tumejifunza, tunaweza kujifunza kuyaacha. Mwisho, pigania ndoa yako kwa kufanya mabadiliko katika maisha yako binafsi. Kuna kitu kinachangia kuharibu ndoa, badilika. Kuna kitu kinamuudhi mume wako, badilika. Kuna kitu kinamuudhi mke wako, badilika. Bwana awabariki sana. Hebu tupate kuomba. Asante Yesu, asante Mungu wetu wa mbinguni wa kutupenda. Tusaidie kila siku kuthamini wake zetu na waume zetu. Tusaidie kupigania ndoa zetu. Tunaomba katika jina lako Yesu. Amen.
Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, pameandaliwa na Yesu. Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, tutapokelewa na Yesu.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna Makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Maana naenda kuwaandalia mahali, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, pameandaliwa na Yesu. Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, tutapokelewa na Yesu.
Sasa tunarudi nyumbani kwetu ambako hakuna kifo wala maombolezo tena, hakuna vilio, hakuna huzuni pale, itakuwa ni raha isiyo na mwisho.
Ndugu, kaza mwendo, tumekaribia nyumbani, taabu na shida zote hatutazikumbuka tena, tutabadilishwa tusiweze kufa tena, kwa hakika ni raha isiyo na mwisho.
Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, pameandaliwa na Yesu. Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, tutapokelewa na Yesu. Nyumbani hatimaye, nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, tutapokelewa na Yesu.
Nyumbani hatimaye, turudi nyumbani, tutapokelewa na Yesu. Ni ujumbe wanaotuachia Segerea SDA Choir. Segerea, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa huduma ya ushauri au maombi, basi usisite kupiga namba zifuatazo: 0763 393909 au 0625 354463.
Na nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji wa Radio Morning Star na wewe unayetufuatia kupitia Hope Channel, unaweza kututumia taarifa yako ya picha za mnato kupitia namba ifuatayo 0620 701100, 0620 701100. Lakini wewe ambaye ni kiongozi wa kituo, kumbuka kila jioni kutuma taarifa yako kupitia link ile ya www.nyumbanihatimaye.live/atape.
Amina. Jioni hii ya leo tumepokea taarifa fupi na picha pia kutoka kwa wenzetu kule Kijiweni Stand Kamanga, Mwanza. Wanatuambia kwamba zaidi ya watu 47 wanahudhuria na Mungu anaendelea kuwabariki. Lakini kule Magira Street Kariakoo jijini Dar es Salaam wameanzisha kituo. Mungu awabariki na endeleeni kuanzisha vituo vingine zaidi.
Amina, mbarikiwe sana. Kituo cha Magira nimeona wanabarikiwa, wanafuatilia mahubiri kupitia kwenye duka la mtu, kila mahali ni Injili. Pale Heritage Primary School wanafunzi zaidi ya 420 wanafuatilia mahubiri kila siku na wengi wao wanaendelea kumpokea Kristo. Bwana wabariki sana pale Heritage. Lakini pia tuna taarifa kutoka kule Chato, kule Muganza, watu 117 wamebatizwa. Haleluya!
Amina.
Na tunashukuru sana kwa taarifa hizo. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi wakati huu. Sasa Beatrice,
Wakati huu Mchungaji Paul Semba atapita mbele yetu na somo la jioni ya leo inasema ulinzi shirikishi. Yawezekana nyumbani kwako au mtaani kwako una ulinzi shirikishi, na huenda kila mwezi unalipa ada ya ulinzi shirikishi, lakini ulinzi shirikishi wa leo ni wa nyumbani hatimaye. Kaa makini kusikiliza.
Mtende Singers watakuwa hapa kutuongoza kwa kuimba wimbo mkuu wa mkutano, na sote kule kituoni tutasimama kwa ajili ya kuimba pamoja na sisi tulio hapa Kinyerezi. Baada ya wimbo kuisha, tutakaa ili tuendelee na mikutano yetu. Karibuni tunapoongozwa na Mtende kuimba wimbo huu.
Msifadhaike mioyoni, mwaminini Bwana Mungu. Bwana Yesu aliahidi, alipo nasi tuwepo. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Kwa maana wenyeji wetu sio hapa duniani, makao yetu ni mbinguni, alipo Yesu Mwokozi. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Ni tumaini la baraka kumuona Bwana Yesu akitokea mawinguni, atupeleke nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Hatimaye tutafika nyumbani. Hatimaye tutafika nyumbani.
Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu.
Akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona. Wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Nyumbani hatimaye 2019. Jioni ya leo tunatambua mambo makubwa ambayo Mungu wetu anayafanya katika vituo mbalimbali katika taifa la Tanzania, Afrika Mashariki, bara Afrika, katika mabara yote duniani. Na kesho Bwana akitujalia uzima, tutataja baadhi ya maeneo muhimu ambayo watu wangelipenda kusikia ambacho Bwana anafanya. Lakini leo kuna mambo, kwa sababu tuna siku maalum kabisa kwa ajili ya maombi na maombezi. Niweze kuacha kutaja yale ya vituoni kwa maana ya yale ambayo yanatendeka, lakini nizungumze na kila anayenitazama na anayenisikia kule kwenye vituo vyetu kwa ajili ya siku ya jioni ya leo, maombi na maombezi. Na kabla hatujaingia katika huduma hiyo ya maombi na maombezi, tutahitaji kusikiliza maneno kadhaa kutoka katika Biblia Takatifu kuhusiana na neno la Mungu. Na baada ya hapo tutaenda katika maombi, na Mungu wetu ni mwema, atatutendea siku hii ya leo, jioni hii ya leo, hapa na kwenye kituo hapa, na ukiwa kwenye usafiri wako, ukiangalia na kutazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, Bwana atatenda. Na anapozungumza hivi, niombe tukiwa kwenye vituo sehemu fulani, mahali ambako watu wameketi, pamoja na sisi tulioko hapa, tutakapofika katika hatua ile ya kwa ajili ambao ni wagonjwa, na watakuja mbele. Kwa hivyo kaeni katika uelewa huo, tutakapofika upande huo wa rehema za Bwana kwa ajili ya afya za wapendwa wetu, rafiki zetu walioko kwenye hivyo vituo na walioko hapa Kinyerezi, tutaomba watakuja mbele wakati wa ombi la uponyaji kwa afya zao. Ni wakaribisheni awali ya yote kuwashirikisha katika kila ambacho Mungu ananena nasi jioni hii ya leo. Na somo letu lina kichwa kinachosema ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu, asante. Asante kwa kutupatia ulinzi imara, na asante kwa sababu unataka tushiriki pamoja nawe. Hebu nena nasi, amsha hisia zetu tena na kutuongezea nguvu za kushirikiana nawe katika ulinzi huu. Bariki mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu, amina. Neno kwa watu wa Mungu wa taifa la Tanzania, wa Tanzania. Ukizungumza ulinzi shirikishi, unazungumza ni ushirikishaji wa jamii kwa ujumla na wadau wote wa usalama. Yanashirikisha jamii kwa ujumla na wadau wote wa usalama katika yafuatayo. Moja, kubaini. Kubaini. Wanabaini nini? Uhalifu. Lakini mbili, sio tu kubaini, kutanzua. Kutanzua uhalifu. Tatu, wanapotanzua waweze kujilinda. Yako maana nyingi mno za neno hilo ulinzi shirikishi, na unakuta wananchi na polisi wanashirikiana kwa pamoja katika swala zima la ulinzi na usalama. Kauli mbiu ya jamii zote ikiwa ni pamoja na polisi, kauli kubwa kabisa ni kwamba ulinzi unaanza na mtu mwenyewe. Zinapokuwepo matukio ya sherehe mbalimbali, na katika taifa letu la Tanzania iwe ni sikukuu, kwa mwaka mpya, viongozi wetu wanatutahadharisha mambo ya kufanya katika familia, kwa watoto wasioweza kujua mambo mabaya zaidi, na mazingira ya jioni na mikusanyiko ambayo wangeweza kuepuka kulingana na umri. Wanajaribu kutushirikisha. Huo wote ni ulinzi shirikishi. Ajenda kubwa ni usalama, ni usalama. Usalama unapokuwepo, maisha yanaendelea, kwa sababu inapokuwa tishio la usalama, maisha yanatishiwa, uhai unaweza kukatishwa mara popote. Ndio maana wanajitahidi kuelezea serikali mbalimbali za dunia ili wafahamu ulinzi unaanza na mtu mwenyewe. Anafanya nini aendelee, anapolala afanyeje mazingira yake, alale wapi, autunzeje mwili wake, ale nini na anywe nini. Wanajaribu kuelimisha kupitia vitengo mbalimbali. Ajenda ni maisha yaendelee. Mungu ndiye mlinzi mkuu. Biblia inamtaja kabisa, asipolinda mji, asipojenga yeye, walindao wakesha bure. Ndivyo Biblia inaeleza katika Zaburi. Ni Bwana ndiye mlinzi mkuu. Tena Biblia inamsema hachoki wala hazimii, na akili zake hazichunguziki. Ni mlinzi asiyechoka, mlinzi asiyelala, anayelinda watu wake, akijiita yeye ni simba, yeye ni tai. Hayo yote akielezea uwezo wake wa kulinda. Lakini hawezi kutulinda kwa sababu tu ana uwezo wa kufanya hivyo, ila anataka tushirikiane naye. Si kwamba hawezi kufanya, anaweza, lakini usisahau ya kwamba ametupatia uhuru wa kuchagua kushirikiana naye. Na kuna mambo ambayo kwa hakika ukiyafuatilia unashangaa. Nilipokuwa leo nikitafakari kushiriki na wewe somo hili, nilikuwa nafuatilia. Siku hizi taarifa ziko nje nje tu, rahisi sana, ziko nje nje tu. Na nikashangaa kuelewa ya kwamba 60% ya vifo vyote duniani, 60% ya vifo vyote duniani vinahusu chakula na unywaji. Nilishangaa, unajua, hawasemi ni vita kupitia mabomu, kupitia silaha za moto ama kupitia upinde na mishale. Hawasemi hivyo, wala hawasemi ajali angani, ajali nchi kavu, ajali majini. Wanasema ni ulaji na unywaji, 60%, ambayo ni sawasawa na 3 ya 5 ya vifo vyote duniani. Nami katika kutafakari nikagundua jambo la pekee sana. Jambo hilo ni lipi? Unajua, katika viungo vyote vya mwili wa mwanadamu, kiungo kinachodhalilishwa sana sana, nilistuka, pengine na wewe unaweza ukastuka. Kiungo kinachodhalilishwa sana ni tumbo. Watu wa Mungu, nilishangaa mno. Tumbo linadhalilika sana. Yaani kwa kuwa linaonekana wakati fulani linasema na linasema kwa maumivu, lakini inaonekana hakuna mawasiliano na wanaohusika. Mkono unaambiwa tu leta tu, leta tu tumboni, na macho ndio yanaanza kusema, unaona kizuri hicho kinang'aa, lakini tumbo kumbe halina mawasiliano na hicho kitu. Kweli kinang'aa, ni kizuri, kinapendeza macho, kama ambavyo tuliona yule mama alipoambiwa haya matunda ukila yanakufanya ufumbuliwe macho, na Biblia ikasema alipoona yale matunda yakatamanika kwa macho na yafaa kwa chakula, akatwaa Kala. Macho ni mazuri sana, lakini inavyoonekana asilimia kubwa ya wakazi wa dunia, kama kifo kinachukua 60%, inavyoonekana asilimia kubwa yetu wakazi wa dunia hatuli kwa tumbo, tunakula kwa macho. Yaani macho ndio yanayokula sana. Yaani kuna mtu akiona kitu, kama alikuwa ameshashiba anaahirisha kushiba. Niliwahi kutembea na ndugu yangu mmoja, siwezi nikamtaja, na kuna watu wa Mungu ni wakarimu. Tukaenda kwa mjomba, kaanda ugali kuku tukala. Tukaenda kwa shangazi, kumbe yeye alikulia mjini na ni mtu anayekula wali. Tukafika kwa shangazi tukakuta wali kuku. Unajua kwa mjomba tulikula na sio muda mrefu, na vijijini unatembea tu kidogo, kijiji hadi kijiji mnafika. Hatujatoa hata jasho, hali ya hewa ilikuwa salama, na tukiangalia tulivyotembea ni dakika 20. Mwanamume aliahirisha kushiba maana amekuta wali nyama. Wae kuona mtu anasema leo nafunga, lakini wakibadilisha menyu nyumbani anaahirisha. Anasema nitaanza wiki ijayo menyu. Kwa hivyo watu wengi tunakula kwa macho. Halafu kitu kingine ambacho kinaonekana kufata kwa ulaji ni pua. Harufu bwana. Yaani watu wanakaangisa, unavisikia mpaka vinapita huku. Na pua inasema ni kizuri. Kwa hiyo unaenda hotelini, unaenda mgahawani, unaenda mara fulani, harufu inakujia mpaka unasema hii nasema nionje hii. Na baada ya kuonja anaendelea kuonja, anashangaa amekula sahani nzima, lakini anaita ni kuonja. Pua inahamasisha ulaji. Na kingine ambacho ndicho cha mwisho kuonekana kinatuongoza sana kudhalilisha tumbo ni ulimi. Ukionja ni kitamu. Na ndio maana watu wanakoleza kwa mafuta, wanakoleza kwa kingine, maana kwenye ulimi kinakubali na hakuna mahusiano. Unajua tumbo halielewi kitu gani ni kitamu, halijui. Hata ukipeleka kichungu, ukipeleka kitamu, hiyo shida ya utamu na uchungu ni kwenye ulimi tu. Lakini tumbo halielewi hicho. Na vivyo hivyo tumbo halijui kinang'aa, hakielewi hivyo. Tumbo lenyewe linapokea tu kwamba kilikuwa kinang'aa, hiyo ni shida ya macho, sio ya tumbo. Kama ni harufu nzuri, tumbo alishughulikia harufu nzuri. Lenyewe lina kanuni zake. Likishaingia huko kila kitu. Hapa kimepitia na enzyme, kimeng'enyo, kinatoa madawa yake. Kama ni ya wanga, kinatoa madawa kwa ajili ya wanga, protein inakutana huko. Kiingia tumboni, kutana hydrochloric acid. Baada inatoa vimeng'enyo kule, vinabadilisha kuua wadudu kule. Kisha unaingia utumbo mwembamba, mazingira yanakuwa ya alkaline. Kuna vimeng'enyo vya kutosha kule. Njia inaendelea. Lakini napoona habari hizo zote zinafanyika, Ulinzi shirikishi. Kama tumbo kwa kweli halitapewa kipaumbele kwa kinachokuja mezani na kinachopelekwa mdomoni, mauaji yataendelea kugharimu dunia hii. Na Mungu hajatuumba akatuacha hivyo. Kwa sababu katika Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 29 na 31, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia vitu vya kula, akampatia matunda yote tena yenye mbegu ndani yake, na akasema itakuwa chakula chenu, na ikawa hivyo. Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa 29 na hadi mstari wa 31. Yaani Mungu hajawaacha wajichagulie chakula, Mungu aliwachagulia, na hapo ni kabla ya dhambi. Lakini baadaye Mungu alichokifanya ni nini baadaye? Baada ya maisha kusonga, dhambi ilipoingia, hatujui ni muda gani ilichukua kabla dhambi haijaingia, lakini tunasoma katika ile Mwanzo sura ya 3, Mungu akawaongezea aina nyingine ya chakula, maana watakaa nyumbani, watakaa ugenini, watakaa kama wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Akawaongezea mboga za kondeni, lakini kabla ya dhambi hazikuwepo. Hiyo ndio tunayosoma katika ile Mwanzo 3:18. Mungu akaongezea mboga za kondeni. Lakini baadaye uovu ulivyoendelea, dhambi ikaijaza dunia, kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Mwanadamu alichowaza ikawa ni dhuluma tu. Mungu akasema tafutia dunia hii, na ndipo tulisoma Nuhu akapata neema, gharika ikaja. Walipotoka ndani ya safina, ndipo Mungu akawaruhusu wale chakula cha nyama, lakini kwa masharti mawili.
Moja, wanyama safi. Na utawaangalia katika ile Mwanzo sura ya 7 mstari wa 2, wakati wanaingia ndani ya safina, aliwaita yeye mwenyewe safi na wengine ambao sio safi. Aliyeita safi na wengine sio safi ni Mungu aliyeumba, sio mimi wala sio wewe. Kwa nini aliwaita hawa safi? Hiyo ni Mwanzo 7 mstari wa 2, na hawa sio safi utakuja kuona kwa nini alifanya hivyo. Akawapatia ubaguzi, akawaambia tumieni hawa. Utasoma Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30, na utaenda pia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 21. Mungu akawabagulia vyakula. Akizungumzia juu ya wanyama akasema wawe na sifa mbili, wawe wana kwato tena zilizopasuka katikati na wanacheua. Kwa hiyo mbuzi ana kwato zimepasuka na sio kama za punda. Punda ana kwato lakini hazitapasuka. Halafu jambo la pili, wao wanyama wawe wanacheua, yani wanacheua lile tumbo la wanyama hao wanaitwa herbivores, wanyama wanaokula majani wanaocheua, wana aina vyumba vinne vya tumbo lao, kianzia rumeni mpaka chakula kitoke. Kwa hiyo anapokula mara ya kwanza anatafuna tu, kisha baadaye ametulia anakirudisha tena, alafu anakitafuna tena anakirudisha. Safari hiyo akirudi kule kinaingia vyumba vingine. Hawa wanyama wote wanaocheua sifa zao ni mbili tu, wala hauhitaji kujua majina yao. Kama unafahamu amepasuka kwato na anacheua, ruksa. Na Mungu akatutajia hapo kwenye hizo sura mbili za Walawi 11 na Kumbukumbu la Torati 14, akasema sungura anacheua lakini hana kwato. Na mimi nimekuwa nyumbani tunamula, na unajua ulimi unasema ni mtamu. Akasema hafai. Halafu akatueleza pia nguruwe yeye ana kwato tena zimepasuliwa, lakini tumbo lako na la kwangu pasu kwa pasu, hacheui. Na amepembo mambo mengi leo, anaitwa kitumoto, mfalme wa meza, lakini hajawahi kupewa heshima hiyo na neno la Mungu, hajawahi. Na kwa sababu hiyo hawezi kufaa chakula. Akaja upande wa samaki. Samaki akapatia sifa mbili. Sura hizo zote mbili hizo ziko hapa, nimekuwekea kwenye screen. Walawi 11, Kumbukumbu la Torati 14. Akasema samaki wawe na sifa mbili tu. Wana mapezi yale ya kuogelea fins, alafu wana magamba scales. Kwa hiyo kama hiyo samaki atapungua mojawapo ya sifa, aliyewaumba akasema msiwale. Wamepungua vigezo na masharti, hawana TBS ya neno la Bwana, hawana bureau standard. Lakini ulimi je, haujui? Ila bureau standard Mungu ameiweka kwenye Biblia, amekupatia akili. Na ukifuatilia wale wanyama waliokataa, nenda uangalie mazingira yao, waulize hao watu wanaohusika na vitu vya asili, uone wanachokula, uone wanakoishi. Ni tofauti wanapokaa Sangara, tofauti wanapokaa Sato, tofauti na hao wengine. Lakini hao hawana vigezo, wasio na mapezi na hawana magamba, lakini ni watamu. Sasa kama wakiwa watamu, yani kama kuna kiungo kinachofanywa huo uzalishaji ni tumbo. Ukienda upande wa ndege, akasema ndege wote walio safi, jamii yote ya kunguru, iwe ni tai na nani, akasema hawafai. Na akaelezea jamii ya ndege wanaoliwa kama kuku, njiwa na wengine. Ameweka wazi hapo. Paka na wadudu. Sisi kwetu kule zamani nyumbani kwetu tunakula kumbi kumbi, tulikuwa nani watamu, wana mafuta. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa litondofu, sijui nalitafuta kwa Kiswahili nisijalielewa. Lina mafuta, wewe ukikaanga mpaka unahamasishwa kula ugali. Unajua wakati ulikuwa ugali wa wewe kipindi hicho, kabla hali ya hewa haijabadilika tukaingizwa kwenye mihogo. Lakini yaani ukikuta ni tondofa na kumbikumbi, macho yanakaa sawa sawa, hakuna anayesinzia. Nilipokuja kuelewa baadaye, kumbe Biblia hairuhusu wadudu wa namna hiyo. Na mimi nilikuwaga nacheka waliokuwa wanakula wale panzi wakubwa, na wacheka kweli kweli vijana tukiwa shuleni. Kumbe wao walikuwa sahihi bwana, maana wale panzi wakubwa miguu yao iwe mikubwa ile mikubwa ya nyuma, kumbe kumbi kumbi ni jamii, ni mchwa. Bwana aturehemu. Haleluya. Na ndivyo hivyo, wengine wanakula samaki mchanga, wengine wanakula kule Mahenge. Nipata story, wengine mtu akiwa mkwa mwenye heshima chakula chake ni tumbili. Nikasema ni tumbili, ni tumbili.
Lakini Mungu aliyetupatia ametuwekea hayo mambo ili tuweze kufahamu ya kwamba ametuumba ili tusiishi namna hiyo tunavyofikiri. Tusiishi namna hiyo tunavyofikiri. Na kwa sababu hiyo ukisoma Biblia inaeleza vizuri. Kwa hiyo Biblia Agano la Kale inaeleza vizuri. Ukienda Agano Jipya kuna mgogoro unaoonekana kuwekwa na watu, lakini hakuna mgogoro katika ile Marko sura ya 7. Na hapa ajenda inasema, iko hapo kwenye skrini wale ambao wanaangalia kule, ile Marko sura ya 7 ajenda haikuhusu aina ya chakula. Ajenda ilikuwa ni utaratibu wa kunawa. Maana Wayahudi walikuwa wananawa mpaka kwenye kiwiko. Wasiponawa mpaka kwenye kiwiko hawali, wanakuona wewe unakula na mikono najisi. Wengine wasipoangalia vizuri, shetani anatuambia hivi, unaona? Halafu Yesu anasema jamani, si kila mtu kiingiacho tumboni kinamtia unajisi, bali kimtokacho. Lakini ukiendelea uone lugha ya Yesu, kimtokacho manake ni nini? Ukienda ule mstari kuanzia mstari wa 20 na 20 hadi 23, Yesu anaelezea nini maana ya kumtoka. Anasema ni matendo maovu na matusi yanayotoka, matendo yasiyofaa. Lakini ukiishia tu mstari wa kwanza mpaka wa 5, kimtokacho kinamtia mtu unajisi, unatafsiriwa na watu hivi ni kutapika. Kwa hiyo kama utapiki, songa mbele. Lakini mkutadha wa lile fungu haikuwa kwa aina ya vyakula visivyofaa, ilikuwa ni utaratibu na mapokeo ya namna ya kunawa. Soma sura nzima utashangaa. Lakini ili upate ushahidi ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawajawahi kula visivyofaa, Petro alikaa na Yesu miaka 3.5. Na unaipata habari hii unapoenda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16. Petro akiwa kwenye maono akaona kitambaa kinashuka, kila aina ya wanyama, konokono na nini. Alafu Mungu wa sauti nasikika, chinja ule Petro. Petro akasema, hasha Bwana, sijawahi kula chochote kilicho najisi wala kichafu. Kama Petro alikuwa amejifunza kwa Yesu kula visivyofaa, siku ile angekula, maana aliona kila aina wanyama, konokono, mijusi, kila kitu. Lakini alisema hasha Bwana, sijawahi kula chochote kilicho najisi. Kama Marko sura ya 7 itakuletea utata, nenda basi muulize Petro, maana naye alikuwepo siku ile kwenye ile Marko sura ya 7. Je, Yesu aliwafundisha kula nguruwe? Aliwafundisha kula kobe? Aliwafundisha kula na kumbikumbi? Aliwafundisha kula na no? Petro anasema sijawahi kula. Kumbe hata yeye hakujua kwamba haikuwa chakula kama chakula, kulikuwa ni habari zaidi ya hapo. Ukiendelea baada ya hapo ukaingia Matendo hiyo sura ya 10, halafu ukaingia kwenye kuanzia mstari wa 28 hadi 29, Petro ndipo akaelewa kumbe alikuwa ni ujumbe wa kwenda kwa mataifa. Kornelio mcha Mungu alimwomba Bwana na Bwana akamsikia, akatuma watu waende Yafa ili Simoni Petro aje amwelekeze zaidi habari za Yesu. Ndipo Petro akasema, Mungu amenionya nisimwite mtu yeyote najisi wala mchafu. Haleluya! Ile njozi haikuhusu msosi wa mezani, ilikuwa kuchinja ale. Maana yake neno la Bwana ni upanga ukatao zaidi ya upanga ukatao kuwili. Nenda kwa watu wangu, mataifa ambao Wayahudi wao waliona ni najisi, ni wachafu, nenda peleka neno. Haleluya! Halafu leo shetani anakuambia, unaona hapa vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Vilitakaswa wapi na fungu gani wewe shetani? Tumbo linanajisiwa, linadhulumiwa, maana hata sauti yake haisikiki, ni mpaka usikie tumbo limeharibika. Lakini hata hivyo, nani anasikia kilio cha tumbo? Mungu bado akatuelewesha. Lakini njoo juu ya kileo, wale wanaangalia kwenye skrini kule. Ha? Biblia inaeleza vizuri ya kwamba katika Mithali sura 20 mstari wa kwanza anasema kabisa, mvinyo udhihaki, kileo huleta ugomvi, akosaye katika mambo hayo hana hekima. Ukienda Mithali hiyo hiyo usome katika Mithali sura ya 23 mstari wa 29 hadi 35, anasema ni nani apigaye yowe? Ni nani mwenye mguno? Ni nani mwenye majeraha yasiyo na sababu? Atakwambia na anayekunywa pombe, kwa sababu ndani ya pombe kuna sumu inaitwa alcohol. Wale waliosema kemia wanafahamu aliko inavyoweza kutrigger ubongo, unaharibu balance, inaathiri uamuzi wa wanadamu. Na ndio maana watu wanashauriwa, Biblia inasema kabisa, ndio maana wale ambao ni wakuu, Biblia inasema kwa kweli ulevi, kama wewe ni kiongozi, wasingelionja kabisa, maana watapotosha hukumu.
Pombe inaathiri mwili na inakuingiza kwenye shida, inafanya ibilisi apate nafasi usiweze kupata kufahamu mapenzi ya Mungu. Pombe. Na unajua nani anafaidika na pombe? Watu wawili tu. Wa kwanza ni kiwanda. Ni kiwanda. Kiwanda cha pombe ndio kinafaidika. Brewers. Hao ndio beneficiaries, ndio wanaofaidika. Wa pili ni wamiliki wa bar. Bar owners. Sasa mlevi anafaidikaje? Nataka mniambie jioni ya leo, mlevi wa pombe anafaidikaje? Angalia hasara zake, anaharibu mwili. Viungo vingi vinaathirika. Nenda tu hata kwenye vitabu, nenda uulize mtu yeyote, nenda kwa daktari akuelezee madhara ya alcohol. Lakini kwa kuwa wanaotutangazia wanaonekana wamenona, wana afya njema, mashavu yametereza. Na unajua hivi shetani anaweza akapamba kitu kibaya mpaka ikaonekana kizuri. Umewahi kuona nani wapiga debe? Hii ndio gari yenyewe, achana hiyo mkangafu, hiyo utalala njiani, hii ndio chuma cha pua. Nimewahi kuwasikiliza bodaboda wakanipeleka nikalala njiani. Kumbe gari yenyewe, injini yenyewe ni hapa na pale, jeki hapa na pale. Nimeacha basi nzuri kabisa. Piga debe amenishanipotosha. Yaani kuna vitu ambavyo shetani anavipiga rangi, anavipaka rangi, anavitafutia maneno yaone maisha katika uhalisia wake. Na unaangalia kweli, unaiona inabadilika rangi namna hii. Anasema kweli hii ni yenyewe watu wakubwa. Kumbe inaua, ni nyoka, ni sumu ya fila. Biblia inasema kabisa inapoingia utaona mambo mageni, utasema wamenichapa lakini sikuumia. Biblia inasema ni kama mtu anayelala juu ya mlingoti. Pombe inafanya unaona mambo mageni. Ndio mtu anasema ya kwamba sore tu nilikuwa nimelewa bahati mbaya ndio maana nikatamka maneno mabaya. Pombe inaathiri uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi sahihi ya maisha. Uwezo ukaona kwa sasa, lakini kadri unavyokunywa pombe ile sumu inaathiri maisha yako. Inakula uchumi, jambo la pili. Sio tu afya yako, inakula uchumi wa familia. Unakula wewe ile hela peke yako wakati familia ingeitumia kwa mahitaji ya familia. Inaweza kukosanisha kabisa na mke na watoto, kukosanisha kabisa na mume kwa sababu ya ulevi. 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 Inaonekana ina rangi nzuri lakini ni sumu kuliko sumu ya fira. Biblia inasema inachoma kama fira. Fira ni nyoka mwenye sumu, na pombe imefananishwa hivyo hivyo. Njoo kwenye upande wa sigara, kuna nikotini mle. Biblia inaeleza nikotini ni sumu mbaya sana, ni chanzo kikubwa sana cha saratani, kikubwa mno. Unajua watu wanaweza kusikueleza hivyo, lakini Biblia pekee inayoeleza. Huyu ni daktari Yunias huyo Pauling ambaye amepata Nobeli mbili za kimataifa. Nobeli ya kwanza aliipata mwaka 1952 na Nobeli ya kemia. Nobeli ya pili aliipata baada ya miaka 8, Nobeli ya amani. Ni miongoni aliyesimama baada ya Hiroshima na Nagasaki, bomu yale atomic bomb yaliyofanyika Japani. Alikuwa mstari wa mbele kupambana na hayo mauaji mabaya ya jamii. Alipata Nobeli baada ya miaka 8 ya kupata Nobeli ile ya kwanza ya kemia akapata. Anaandika, anaeleza jambo hili, anasema sigara moja unayoivuta moja, huyo ndio yuko pale kwenye screen pale. Sigara moja inayovutwa inakuondolea dakika 14 na nusu ya uhai wako. Dakika 14. Lakini ukisikia ni fresh, ni poa, alafu ni yako. Lakini kumbe inakudhulumu dakika ngapi? 14 na nusu. Sigara moja, moja pekee. Na ndio maana Mungu akatupatia hii pua ni ya utoaji wa hewa chafu. Lakini unashangaa Mungu anajua kuweka, anaweka, unajua wataalamu wameiga kwa Bwana tu. Wanaweka magari yao, wanaweka exhaust, bomba la kutolea moshi kule nyuma. Unaweza ukashangaa exhaust inatolewa kwenye pua. Lakini Mungu anafahamu madhara ya nikotini, chanzo kikubwa cha saratani za aina mbalimbali.
Mungu wetu anataka tuwe na ulinzi shirikishi, tufahamu anachofanya. Ndio maana Zaburi 139 mstari wa 14 anasema, nitakushukuru Bwana kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na nafsi yangu yajua sana. Akiandika kwa mtumishi wa Bwana Gayo, Yohana akijawa na Roho wa Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Haleluya! Ulinzi shirikishi. Bwana ametupatia ulinzi shirikishi. Ndio maana akasema Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 31, yoyote yote mlapo ama mnywapo ama mtendapo neno lolote, fanyeni hivyo kwa utukufu wa nani? Na Mungu anataka tuwe na afya njema jioni ya leo. Tutaenda katika maombi. Mungu atusaidie kuwa na ulinzi shirikishi tunapozingatia kanuni za afya. Pamoja na kwamba tumbo halina sauti, lakini Mungu ametupatia akili. Tunakula nini? Tunakunywa nini? Tunavaaje? Ningekuwa na muda ningeelezea juu ya mavazi zaidi. Ningekuwa na muda ningeelezea juu ya vyakula ambavyo mafuta kwa wingi na madhara yake. Lakini hizo habari leo ziko wazi kabisa. Mungu ametupatia kanuni za maisha. Ametupatia na anataka tuweze kuzifuata. Watumishi wa Bwana watakuja hapa mbele sasa hivi, na tunapokwenda kwa ajili ya maombi maalum kabisa. Tunayo maombi kadhaa ambayo yametufikia hapa, watu zaidi ya 400 na zaidi. Hiyo ni taarifa tu mpaka saa 8 jana, lakini huenda ni zaidi, nimepokea zaidi. Nimuombe mchungaji Mshama pamoja na mtumishi wa Bwana mzee wa kanisa, tunapokwenda kuomba. Yako mambo makubwa ambayo watu wa Mungu wanahitaji kwa ajili ya maombezi. Kuna maombi ya ajili ya uponyaji, magonjwa ya ukimwi, tumbo, kansa, uti wa mgongo na kifua. Na mfahamu mtumishi wa Bwana Isaac Chacha akiwa pale Aga Khan Hospital Mwanza kwa muda wa mwaka mmoja akipumulia mashine, mwaka mmoja. Bwana aweze kurehemu jioni ya leo. Wako wanaohitaji uponyaji kwa ajili ya nguvu za giza, mapepo yanawasumbua na yanaletea udhaifu mwilini. Mungu ambaye ana huruma kwa watu wake aweze kuwarehemu. Wako ambao wanahitaji kupata wenzi wa maisha, wanahitaji kwa ajili ya kuimarika kwa hali ya uchumi, wanahitaji kuombea biashara zao na kupata kazi. Na Bwana aliye mwema atutendee hivyo na kuzidi. Wakati huo watu wanaohitaji mahusiano ya familia zao, magomvi yasiyokoma, wengine wameachwa na waume, wanaishi na nyumba ndogo. Bwana ingilia kati juu ya jambo hilo jioni ya leo. Wale watu ambao wanahitaji nguvu za kiroho, dada mmoja yuko kule Mwanza na kukumbuka, ingawa sitataja jina lako, unahitaji nguvu za kiroho. Wako watu wanahitaji kuacha dhambi, wanahitaji kuacha uzinzi, wanahitaji kuacha ulevi, hasira na wizi. Watu wa Mungu wanapambana, wanahitaji uwezo. Si kwamba wanapenda kuwa walevi, lakini wanahitaji uwezo wa kushinda. Bwana akujalie jioni ya leo. Wako wanaohitaji ufaulu katika masomo yao kwa wanafunzi, wako kupata nafasi ya kuabudu shuleni, ambao uhuru wao wa kuabudu umeingiliwa katikati. Bwana aingilie kati. Wako wanaohitaji kupata ufahamu wa masomo yao, wako wanaohitaji upatanisho ndugu kwa ndugu, upatanisho, ugomvi usiokoma katika familia zao na kudhulumiana. Yuko mtumishi wa Bwana ambaye kesi yake ni tarehe 14 mwezi wa pili katika ile mahakama, katika masuala ya kudhulumiana. Mungu akatende haki katika kesi hiyo. Wako ambao wanahitaji ubatizo, wako mazingira yao magumu mno, wanaomba Mungu awasaidie ili waweze kubatizwa. Kandamizi, mazingira kandamizi, Bwana kupatia ujasiri kwa ajili ya ubatizo jioni ya leo. Pastor, karibu sana na mwinjilisti wa Bwana, ninaenda kuomba. Na wakati huo tunapoomba, niombe wale watu ambao wana maradhi mazito kabisa kwenye vituo pale, naomba wasogee mbele katika vile vituo. Kama uko nyumbani peke yako, sogea tu karibu na runinga yako, lakini kwenye vituo sogea, sogea, sogea. Wale walioko hapa ni waombe ambao wamekuja maalum kabisa kwa ajili ya afya zao za kimwili, naomba waje hapa mbele. Ikiwa mazingira yataruhusu kupiga magoti kwa kwenye vituo, watapiga magoti. Kama uko nyumbani yanaruhusu mazingira, fanya hivyo. Kwenye nyumba ya ibada fanya hivyo. Rafiki zangu Safarian, Bwana atawajalia pia jioni ya leo. Wale walioko kwenye kile kituo cha nyumba ya ibada, Bwana akujalie. Kama uko kwenye basi unatupata kwa mitandao, imradi tu, hata kama umeketi, hata kama umefanyaje, hivyo tu, imradi unaenda kuomba. Taja kitu fulani ambacho Mungu anakusaidia. Kama ni ndugu yako, mtu yeyote, tunakwenda kwa ajili ya kuomba. Wale ambao wamekuja kwa ajili ya afya zao, maradhi makubwa kabisa, wanafahamu wenyewe, tembea uje hapa katika jukwaa hili, nasi mtumishi wa Bwana tutaomba. Niombe maiki tayari wanako nazo. Wale ambao wanaruhusiwa kupiga magoti kokota kwenye vituo, naomba tupige magoti.
Tutaomba maombi mafupi kabisa kwa sababu tumetaja, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe kule uliko, kule uliko. Katika dakika hizi tulizo nazo, dakika 6, tunakwenda kuomba. Ataomba, mimi ninaenda kuomba kwa ajili ya hali ya kiroho ndani ya dakika moja, halafu pia ataomba mtumishi wa Bwana kwa ajili ya uponyaji wa kimwili ndani ya dakika moja. Mungu wetu anasikia mno, wala hatuhitaji kuzungumza naye, na alishafanya hivyo kwa wengine, na wengine tumeona kuna kamati ya maombi hapa inaendelea, na wengine walishapona katikati ya juma hili kwa sababu ya kamati ya maombi ambayo yupo mwenyekiti wa maombi. Na Pastor Mshama ataomba kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya mahitaji, shule, kazi, wenzi wa maisha, kwa ajili ya mambo yoyote hayo, na jina la Bwana litukuzwe. Tunaenda kwenye magoti, wale ambao mazingira yanaruhusu twende katika magoti yetu, wale ambao hayaruhusu keti tu hapo ulipo, wale ambao kwenye basi endelea tu kuketi hivyo, kama mazingira yaruhusu baki tu hivyo, kama unaweza ukasimama, hata kama huwezi kupiga magoti fanya tu hivyo, lakini Bwana atujalie. Niombe yale maboksi ya maombi kwenye vituo, mtumishi wa Bwana atakuwa amelishika hapo mbele kwenye vituo tunapoomba kwa ajili ya ile boksi lenye maombezi. Baba yetu wa mbinguni, si ni wewe uliyesema njoeni tusemezane, asema Bwana, katika Isaya 1 mstari wa 18 na 19, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Si ni wewe uliyesema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi mstari wa 30, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sio mimi niliyoita watu hawa kwa ajili ya afya ya kiroho, kufunguliwa mapepo na kushinda dhambi, ama ni wizi, ama ni uzinzi, ama ni aina yote ya dhambi. Ni wewe uliyewaita na ni wewe mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Watendee hivyo kwa rehema, Baba wa mbinguni, wapatie amani ya kusamehewa na uponyaji wako wakahisi ndani ya mioyo yao. Asante kutuponya na asante kutusamehe, katika jina la Yesu, amina. Mtumishi wa Mungu anaenda kuomba kwa ajili ya afya, maradhi, magonjwa.
Neno la Bwana linasema hivi katika Yeremia 33 fungu lile la 6. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu sana huko juu mbinguni, sisi wanadamu, sisi watoto wako tukiwa tunaishi duniani, wewe unaishi huko juu mbinguni milele na milele. Baba wa mbinguni, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa matendo makubwa uliyotutendea katika maisha yetu. Asante, uhimidiwe milele na milele.
Amina.
Katika wakati huu, Baba wa mbinguni, watoto wako wapendwa tumeshuka magotini. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Wapo wagonjwa ambao wamekuja hapa kila mahali, wengine katika vituo mbalimbali, lakini tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu.
Amina.
Baba wa mbinguni, katika saa hii ninawaleta wagonjwa hawa mikononi mwako. Wewe unawafahamu, wewe ndiwe uliyewaumba, na kwa sababu ni wewe uliyewaumba, basi ombi langu la dhati jioni hii ya leo, ninaomba uwaponye kwa jina la Yesu.
Amina.
Baba, uwaponye kwa jina la Yesu, na watakapoweza kupona wakakiri ya kwamba wewe ni Mungu.
Amina.
Baba, kansa ni nini? HIV ni nini? Sukari ni nini? Presha ni nini? Baba, ninaomba katika jina lako upate kuwaponya watumishi wako, kwa sababu wamekukimbilia wewe.
Amina.
Mimi mtoto wako ninaomba uwaponye kwa jina la Yesu.
Amina.
Kupitia mikutano hii ya nyumbani hatimaye, Bwana, watu wako wakakutane na mkono wako wa uponyaji. Asante kwa sababu Baba yangu utafanya hivyo, maana ninatambua ya kwamba wewe ni Mungu.
Kweli.
Asante kwa sababu unaendelea kuponya watu wako kila kona ya dunia hii. Asante kwa sababu utafanya hivyo, maana wewe ni Mungu mkuu.
Amina.
Asante kwa sababu unatusikia. Ninaamini ya kwamba kupitia maombi haya yanayoendelea kufanyika hapa, watu wako watapokea uponyaji sasa katika jina lako.
Amina.
Ninanyamaza sasa nikiamini ya kwamba utakuwa umetenda, ni katika jina lake Yesu. Amina.
Amina. Mtumishi wa Bwana anapomalizia fupi, omba sala fupi la mahitaji. Jina la Bwana litukuzwe.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati 28. Kwa wakati wako utasoma ile aya ya kwanza mpaka ya 13, lakini mimi nitasoma aya chache tu. Neno la Bwana linasema, kama mkiitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo nimewaamuru leo, yeye ataweka juu ya mataifa yote duniani. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atawapa baraka zifuatazo. Miji yenu itabarikiwa na mashamba yenu. Mtabarikiwa mpate wazawa wengi, mavuno mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Na aya ile ya 11 anasema, Mwenyezi Mungu atawafanikisha kwa wingi watoto, mifugo na mavuno shambani katika nchi aliyowapia wazee wenu kuwa atawapeni. Tuweze kuomba. Baba na Mwenyezi Mungu, asante kwa sababu leo tena tumekuja tuone mkono wako
Kweli.
mbele yako katika vituo mbalimbali, na wengine huenda wamesimamisha magari ili wapokee baraka hizi kutoka kwako. Mungu wa mbinguni, ninaomba umwage baraka zako.
Amina.
Ile miji ambayo ina magomvi hawaelewani mke na mume, ile miji ambayo ndugu kwa ndugu hawaelewani, lakini tunao vijana ambao wengine wanahitaji kupata ruhusa shuleni kwa ajili ya ibada, wengine wanasoma hawana ufahamu. Baba wa mbinguni, ninakusihi baraka hizi zikawe kwa watoto wako. Wafanye watoto wetu wafanikiwe katika masomo shuleni, ukawape ufahamu usio wa kawaida. Nyumbani pawepo na amani, pawepo na masikilizano. Lakini si hivyo tu, Bwana uliye juu, baada ya mafanikio haya shetani anaweza kuleta maadui, kwa kuwa neno lako linasema watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba.
Kweli.
Jioni ya leo tunatangaza ushindi kwa maadui wote ambao watakuja kwa watoto wako waliobarikiwa.
Amina.
Na jioni hii tunaomba utakaso. Jioni hii tunaomba rehema. Jioni hii tunaomba Bwana Baba wa mbinguni, kaa na watu wako. Na ninakuomba katika ombi hili ya kwamba watoto wako waliojihudhurisha na wamekubali kutii, yeyote atakayekuja kwa nia mbaya kwa ajili ya kuwarudisha nyuma, awe amegusa mboni ya jicho lako. Inuka uwapiganie, inuka uwatetee.
Kweli. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina.
Amina. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwatunza, awabariki na kuwapa amani sasa na hata milele, na kila mmoja aseme amina.